Kazi yetu kuangalia kamera sisi. Kazi yetu si kupakia. Poa, vipi?
Safi mzima.
Poa kabisa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Madevu nimemkuta.
Madevu kapakia katoka bwana.
Mm. Sio mbaya. Hata anaweza ukatupeleka shule hapo akija atakugela.
Nani Madevu? Basi sawa, pandeni tuondoke.
Panda twende. Panda twende.
Usiache sisi tukakalia chuma kama kawaida yako.
Twende bwana.
Sogea mbele.
Karibu ndugu.
Kwamba kila kitu kitakaa sawa. Naomba tu uwe msikivu, pia nakuomba sana tufanye siri. Sawa? Sasa unajua japokuwa watu wanashaanza kujua kama kijiweni masnitch wengi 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 balaa yani. Yaani mpaka mimi sometimes wanani. Yaani nakaa babeki yani nashikwa na hasira, lakini usijali, mimi nakupenda sana. Mbona kama una raha?
Amna, ni muda tu kwenda nyumbani. Mama asije akaanza kunitafuta, alafu mdogo wangu katangulia nyumbani.
Kwa leo unataka kuwa nyumbani?
Mm.
Basi kwa kuwa mimi sitaki tena ni uweze kukufanya ukakasirika au mama akaanza kukasirika, basi wahi, sawa? Utakuja lini tena?
Siku tu nikiwa kutoka shule mapema nitakuja.
Basi kesho ukiwa kutoka shule ufike basi, sawa? Mbona sisi hujanibusu leo?
Ah,
Mm?
nitakubusu kesho.
Aya, vipi pesa unayo?
Pesa ya kesho ninayo.
Okay, basi kesho kama kawaida mapema nafikiri nikikuacha shule nitakuachia pesa kidogo, sawa?
Sawa, hamna shida.
Haya. Kwa heri.
Haya, sawa.
Mama ajue. Nyamaze kimya hivyo hivyo. Sawa mama. Kile. Shikamoo mama.
Marahaba. Ashura, njoo mara moja.
Shikamoo mama.
Una kiwewe? Si umeshanisalimia hapa? Mbona unarudia tena? Upo sawa wewe kweli?
Mama, lakini mbona mimi niko sawa?
Sio usawa huu wa mwili unaoona wewe. Unanitia mashaka sana.
Mashaka gani sasa mama?
Haupo kama mwanafunzi. Utakuja kunitia aibu hapa mtaani.
Mama, lakini aibu gani sasa nitakayokutia mimi hapa mtaani?
Ashura, mimi mzazi nikiwa na wasiwasi kuna kitu kipo. Utakuja kunitia aibu hapa mtaani, Ashura.
Mama, sasa aibu gani nitakayokutia hapa mtaani?
Sawa. Ila uyakumbuke haya maneno. Nenda ndani. Sina mengi zaidi ya hayo, ila nina shida na wewe. Nina shida kwa kweli. Mungu nisaidie.
He, wewe, yaani hadi sasa hivi hujapika. Wenzako hapa matumbo yanauma hatari. Ndo kwanza umekoroga maji hapo hujakata unga. Njaa zinauma uko shule tupotoka kama hata vyakula. Nategemea hapa nyumbani kirudi kitakuwa kishaiva. Ndo kwanza unapika jamani. Hadi sasa hivi ndo kwanza unakoroga maji hapo hujaweka hata unga. Jamani. He. Pika haraka. Uzoe kupikiwa.
Wewe, jiko ulioni? Ulioni hilo jiko?
Hata kama lakini kila siku tupikie.
Ah.
Siku moja moja sio mbaya.
Soma rudi shule. Kavua uniform upike. Sio unakuwa unamsema sema mtoto.
Lakini hata kama kila siku tumpikie, siku moja moja akipika sio mbaya.
Sasa anaweza kupika nini? Unataka tule ugali mbichi? Kama nikikwambia upike wewe hapo.
Ah, mimi njaa inauma hata. Yaani sitaki kuongea kabisa leo.
Ah.
Njaa inaniuma.
Haya, pika wewe. Utasimama atapika yeye.
Alafu wewe, kuna kitu mama alikwambia pale nje, alikwambia
Unataka niseme mbele ya mtoto asikie? Mama alishaanza kunihisi. Maana sio kwa wito huu pale nje. Nahisi mama kashaanza kujua. Maana sio kwa wito huu pale nje. Kama vile tuna ugomvi. Lakini na wewe hapo, wewe. Siku mama akubane kidogo tu uanze kumwambia mambo yangu. Hatutoelewana huko ndani. Haijalishi ndugu tunakaa chumba kimoja, lakini tutakuwa paka na panya. Si umenielewa?
wewe usijali. Yaani mimi hapa, yaani hapa ndio umefika. Yaani simwambii mama chochote. Yaani kitakuwa kama kiendelee kitu. Sija yangu inagandisha mwenzako. Siwezi kumwambia tena.
Natumaini funiko lako kweli linagandisha. Isije baadaye likapata upepo tu kidogo likaanza kuyeyua kila kitu.
Usijali. Yaani mimi simwambii chochote. Yaani mimi nina kifua. Sitasema bwana.
Ah, sawa, unaweza kwenda kupika. Maana umemforce mwenzio akapike. Nenda kapike.
Asogea hapo naye. Na siku nyingine sio kila siku upikiwe. Unakuja hapo unakaa unapika. Niangalie ninapopika. Niangalie tena uniangalie vizuri. Sio kila siku unazoea kupikiwa, siku moja moja na wewe unapika mdogo wangu. Sasa mimi hapa napika, niangalie vizuri ninapopika. Yaani machafu yote yawe hapa. Sawa? Haya. Sio kila siku upikiwe. Hey. Yaani hapa nina njaa hatari.
Wenyewe.
Karibu. Ah, Mama Ashura, karibu.
Asante mwana.
Karibu sana.
Asante. Mungu nimekuja na shida. Sio nikae tu chini na hata kusimama wima na shida.
Haya, madamu umefika, hebu tuongee.
Shoga yangu nimekuja. Nina shida imenikaa hapa kooni.
Shida gani tena Mama Ashura?
Nahisi kama aibu nataka inikute. Watoto wangu.
Wamefanyaje?
Nina wasiwasi sana na Ashura. Ashura asomeki muda wa kurudi shule, asomeki muda yuko tuition. Ni muda wote yuko juu juu. Nahisi kama kuna jambo.
Umesikia Mama Ashura? Wale ni watoto wa kike. Watoto wale wa kike unatakiwa uwaelekeze taratibu, yaani ngazi kwa ngazi, ndipo watakuelewa. Lakini ukileta ukali, yaani ukiwakaripia tu utawapoteza wale watoto.
Watakuja kunitia aibu mimi hapa mtaani. Mji wenyewe si unaona ulivyo mdogo huu.
Sasa nikwambie kitu, huwezi kuaibika. Mimi ndo mama wawili. Hebu twende sasa hivi. Mimi nataka niende nikawafundishe adabu wale watoto. Hawa hawakuelewi na hawakusikii chochote. Si hawakusikii wewe vizuri?
Nitashukuru shoga.
Si hawakusikii?
Hawanielewi.
Hebu twende. Mimi wale watoto wawili hawezi kunishinda. Hawezi kunishinda kabisa. Hebu tuondoke.
Utakuwa umenisaidia shoga yangu. Karibu mwa shoga yangu. Tukae hapa kwenye upepo. Maana huko ndani na hili joto sana. Si wapo ndani, maana wachelewe kutoka ghafla hapo. Ashura,
Be.
njoo, njoo na mwenzio.
Haya.
Shoga yangu, nimekuita uje unisaidie kuzungumza na hawa watoto. Ninachojua mimi hapa duniani hakuna mtoto wa mtu mmoja. Kuharibikiwa kwangu mimi ndo kuharibikiwa kwako wewe. Binti mwenyewe hasa anayenisumbua huyu unayemuona, anayeingia hii rangi ya dukani.
Usijali Mashura, mimi ndo nimefika hapa, mimi ndo kungwi, nataka nimfunde huyu mtoto hafundike na afundike tena. Haya Ashura, kulikoni? Hivi wewe kwa kumsumbua mamako? Mamako anatafuta pesa kwa shida, anahangaika na mabeseni kwa shida, ili wewe hule usome. Leo hii unakuja kumsumbua, upo mweu mweu, eh? Kama jini makali, hmm? Si unasoma? Leo hii unapohangaika unamsumbua mama yako. Mama yako anahangaika kubeba mabeseni ili akusomeshe wewe, eh? Mle mshibe. Leo wewe unaanza kumsumbua mama yako ukipata mimba.
Sasa mimi nimemsumbua nini?
Eti mimi nimsumbua? Unamsikia?
Sikia wewe shoga yangu, mimi ninayo ya kuongea.
Nisikilize, mimi ni mama yako, sawa? Unatakiwa usome tena usome kwa umakini. Dunia ya sasa hivi siyo ya leo, na wala dunia sio ya kwako kusema utaitawala, yani utaizunguka, mwisho wa siku utakuja kupata mimba, alafu maisha hayaendi hivyo. Leo hii umekuja umepata mimba, mama yako utamweka kwenye njia gani? Hmm? Majirani watamuonaje? Bora ya huyu mwenzio, huyu mwenzio ana akili zake zote timamu, lakini wewe kakuzidi kabisa, hmm? Ee Mungu wangu, hivi mtaambiwa nini ili msikie? Kwanza niambie, anayekupa kiburi ni nani? Naomba uniambie, usinifiche.
Ashura, Ashura, mtu anapokukanya mtazame usoni, kisha unainua macho yako.
Haya, mimi nataka uniambie ukweli, anayekufundisha wewe ni nani? Tabia mbaya, anayekufundisha tabia mbaya ni nani? Nataka uniambie anayekupa kiburi wewe ni nani?
Hakuna mtu. Sina rafiki wa karibu.
Sema ukweli, sema ukweli ili usaidiwe. Anayekupa kiburi wewe ni nani? Sema ukweli, Ashura.
Hakuna mpa kiburi.
Au wewe unajua siri za huyu?
Hapana, hapana, mimi sijui chochote.
Sema ukweli.
Yaani mimi sijui chochote yani. Uongo.
Unataka kunidanganya? Sema ukweli, hujui siri za huyu?
Hapana mama, mimi sijui.
Eti hapana mama, mimi sijui. Sema ukweli, kama unajua siri ya huyu tujue tunafanyaje.
Mimi sijui. Ningekuwa najua ningekwambia mama, lakini mimi sijui. Sijui chochote.
Ashura, hebu niambie, mimi ni mama yako, niambie ukweli, mimi nitadili na huyu ambaye anakupa kiburi. Hebu niambie.
Ashura, we Ashura, mtu anapoongea na wewe mwangalie usoni, eh? Unainamia chini, inamaanisha usikii au unaonyesha ujeuri hadi mbele ya mgeni? Eh, Mungu nistiri mimi.
Rafiki yako wa karibu ni nani?
Mwajuma Ndala Ndefu.
Ah?
Mm.
Kwa hiyo Mwajuma Ndala Ndefu ndo anayekupa kiburi. Sasa umesikia mama Ashura? Huyo Mwajuma Ndala Ndefu mimi ndo shoga yangu. Yule niachie mimi. Shoga yangu mimi na nitamfuata, nitamwelekeza kila kitu.
Nitashukuru sana shoga yangu. Sasa kwa mtu mzima wewe, yaani wewe shoga yangu wewe.
Mtu mzima, ni mtu mzima kweli. Yaani ndio maana nakwambiaje tena sitaki hata kuchelewa. Nataka nimwahi hapo nyumbani. Yaani yule leo nitamkomesha.
Haya, karibu shoga yangu, nashukuru.
Asante Mashura.
Haya. Nyie mnanitia aibu hapa. Nakanya peke yangu nashindwa, mpaka naomba msaada kwa majirani. Mnashindwa kubadilika. Niko peke yangu au mna baba hapa? Mtakuja kunitia aibu mimi. Haya sio maisha, badilikeni. Kama mnavyoona, kichwa ni hiki kimoja, mna baba hapa?
Nataka nionekane mimi nafanya mauzo. Mtakuja kunipoteza. Msipobadilika mtanizika mbaki. Naomba kila mmoja akashike kazi yake.
Haya mama. We dada, hebu subiri kwanza. Nataka nikwambie kitu. Badilika. Unaona tulivyoambiwa pale? So naguna, badilika dada. Kwambia ukweli. Mimi sitaki uniponze, sitaki unichome. Eh? Mimi sitaki. Naomba ubadilike. Badilika kabisa dada yangu. Mimi nakwambia ukweli, badilika. Achana na mambo yapo utakuta jamani, si ubadilike.
Wewe. Wewe.
Achana nayo kabisa, achana yule madevu, sijui madevu. Hebu achana naye bwana. Eh?
Kelele. Tena unyamaze.
Hebu achana na mambo ya bodaboda, sijui bodaboda. Ule madevu atakupa nini? Hebu achana naye, achana naye yule madevu.
Shule unaenda kwa miguu? Shule unaenda kwa miguu? Unakosa hata siku moja kula shule? Unajua hela anatoa nani? Au unaingilia mambo yasiyokuhusu? Kazi yako kunitunzia siri, mambo mengine niachie mimi. Na kama imekushinda niambie. Kama unataka kutembea na miguu hadi shule niambie. Sioni shida, sawa?
Haina shida, imali na hela kula. Hata nikitembea kwa miguu kutoka hapa hadi shule hamna shida.
Wewe sasa nikuone na kwa kidomo chako namwambia mama nitakuonyesha. Nishakwambia.